Hata kama mkoani nitapata maji.
Ah.
Nitaambia nini watu? Hey, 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 hey.
Hi guys.
What's up everybody?
Hope you're doing good, you're doing okay. Welcome back to this amazing YouTube channel, Gzebest Funny and Lifestyle.
And lifestyle.
Yo, you guys, thank you so much jamani. Mmekuwa watu wazuri.
Tunaendelea kuona support yenu.
Yeah, love yao. Unajua kwenye ile last video ambayo tulifanya sit down, ilikuwa ni tulikuwa tunafanya kuhusiana na lugha ambayo inatumika Kenya, Kiswahili cha Kenya na Kiswahili cha Tanzania. Do you see kuna mtu alicomment pale akatuambia, ah, hicho mnachokiongea kinaitwa shembe
Shembete, sijui shembelete, sijui.
shembe shembete shembe gang sijui, lakini nikakumbuka hiyo shembe gang, kuna video niliwahi kumuona, sijui kama alitudanganya yule Kabugi yule alikuwa anaongea ile enke nenke nenke nenke.
Shembete. Eh.
Ushaisikia hiyo lugha?
Nasikiaga watu kama
Shule walikuwa wanapenda sana kuongea, hata Bongo hiyo ipo, lakini ile ambayo tulikuwa tunakizungumzia sisi ilikuwa ni Kiswahili ambacho wao wanakiita Kiswahili na Kiswahili cha Bongo. But thank you so much jamani kwa kuangalia video zetu, tunaona support, tunaona love, na sisi tunaendelea kukeep na kupush, au sio? On today's video, maneno asiwe mengi. I'm Glory Paulina.
I'm official Paulina.
Yes, official Paulina. Jamani, my hair is new. So, yeah, be ready for anything. Yeah, bana tunafanya never have I ever. Tuna karatasi hapa. I have na have not. Shika makaratasi yako. Hii hapa I have not. Hii hapa I have. Nyekundu I have not, blue ni I have. Na tunayo maswali hapa kwenye nani? Kwenye cup yetu hapa. By the way, yeah, tunayo maswali humu karibia 20 ambayo tutakuwa tunaulizana. By the way, nimeyachukua kuna wale triple sio anajiita nani wale wa Nigeria. So nikapenda maswali yao, nikaya note down. Sasa hivi hata sikumbuki nilichokiandika. So tutakuwa tuna pick moja moja.
Bombastic side eye. Criminal offensive
Hapa napigwa hapo
Imetoka nini?
side eye.
hapo.
Nini? Nini side eye, bombastic side eye, criminal offensive side eye.
Bombastic side eye.
Okay, so tutaanza hivyo. Unaanza wewe, naanza mimi.
Anza wewe usiokumbuka eti jamani mtu akumbuke.
Kweli sikumbuki. Sikumbuki. So I pick this one. Nione imeandikwa nini. Swali la kwanza tu linaanza kuwa hot hivi. Have I ever used fake account or phone number to check on your ex? Have you ever do that?
Kwani tunajibu wote?
Kila mtu anajibu kwa kutumia karatasi. Fake I've not. Yeah, I have not. I have ever do that.
Hapana.
Kweli?
Hili iweje sasa?
Haujawahi kuenda kumcheki?
Yaani akaunti sio yangu. Ah, hapana. Mimi nakwambia hivi nakufa kama
Unatumia namba yako ile ile. Unampata ile.
kama kuna kitu nataka kukwambia. Ah, namba yangu ile ile, akaunti yangu ile ile.
Haja kublock
Labda ameniblock. Sasa hizo ni shida zake mwenyewe.
na akikublock unafanyaje sasa?
Na acha. Kwani lazima kumtafuta?
Anyway.
It's my time. Eti jamani, eti ajua cha.
Kweli sikumbuki.
Haya. Nini?
Have I ever
Have I ever run away from home?
run away from home?
Yaani hata kwa masaa au?
I think
Hata kwa masaa?
hata mamako anakukudunda. I have.
Kweli mimi I have sana sana.
Misho. Kukimbia nyumbani labda unataka kupigwa hivi tuviweke huko.
Mimi tena tena kutaka kupigwa tu nikishaona maneno yazidi kuwa mengi. Sasa makibongo wewe. Hey, naona hapa.
African mothers. We.
Acha niondoke tu wake. Afu nikishapooza munka ndo nitarudi.
Ndio unarudi. Yeah. Okay.
Okay. Not showered for a day. Never have I ever. Have I ever not showered for a day? Umewahi kukaa siku nzima bila kuoga?
Siku nzima.
Siku moja. Mie
Uongo, uongo. Uongo. Hiyo ni uongo bwana.
Wewe Pau, kwamba watoka ukiwa mdogo?
Ah ah.
Kweli? Haujawahi kupata?
Mdogo labda sijui ilikuwaje.
Ah,
Ah, nikiwa mdogo labda sijui wakati akili zangu hazijawa sasa sijui huko nyuma. Lakini hivi tangia sijawahi.
Eh,
Siku moja.
haujawahi kukaa mkoani?
Mimi hata kama mkoani nitapasha maji.
Ah, siku moja tu bila kuoga, unaona ni kazi?
Sikiza nikwambie. Mimi sijawahi. Kwa sababu gani?
Ah, bwana mimi nishai kulala bila kuoga.
Hata kama tuseme nimeenda mkoani huko Iringa.
Eh.
Sikai kwanza sijawahi kwendaga sikagi sana.
Mi lakini sio siku za karibuni guys, wakati nipo shule ya msingi.
Ah, huyu tabia yake.
For real, mimi nimesoma Rwanda Nzovwe huko Mbeya huko. Sasa unakuta umeamka asubuhi maji baridi. Mbeya wewe. He.
Si unapasha maji.
Siogi. Nimeenda shule bila kuoga. Yeah, mimi nimewahi bwana.
Mimi sijawahi. Haya.
Paula na wasiwasi na wewe tu sijawahi.
Kweli? Eh?
Nini? Nini hiyo? Eh.
Have I ever hidden a relationship from your mom?
Eh. Eh. Me I have.
Yaani bana tu. Sasa unaanzaje?
Kwanza kumshow mama yako nina date na huyu mtu sasa hivi.
Mama wa kibongo. Unashangaa baba unapomwambia na anakusukumia na mabegi yako mama nenda.
Kwa hiyo Pau hajawahi kujua yoyote. Kweli? Kati ya wale 10.
Hajawahi. Unajua 10 shoga.
Mimi yenyewe hajawahi, ila anatafutaga tafuta. Alikuwa nani huyu nani labda nani? Anang'ang'ana huyo lakini hamna kitu kama hicho.
Aya dada.
Okay.
Mbona ikawa unavibagua bagua wewe tena?
Hamna bwana, sasa nitajuaje naviweka hivi Pau?
Ah.
Okay. Start the fight. Have I ever started the fight?
Kwa nani sasa?
Kuanzisha ugomvi kwa mtu yoyote yani.
Kwa mtu yoyote? Ah, mimi wananianzaga tu.
Uongo. Hiyo ni uongo bwana. Hakuna. Hiyo ni uongo.
Sema mimi
Hata mi have not. Lakini eti mimi ananianzaga tu. Hapana, sasa
Mimi wananianzaga kusema ukweli. Ukiona mimi mpaka nakubali. Hata ile naniliu ile video tuko kwenye bajaji ile yule najua
mi sio chanzo. Eh. Eh. Si ndo tulianzisha ugomvi pale lakini.
yeye ndo alianzisha, sisi tulimuuliza vizuri tu akaanza kutujia juu.
Eh, yeah. Sisi tunaanzwagwa.
Yaani ujue hapo mgomvi ni huyo. Ukinikuta kwenye ugomvi na mgomvi.
Mbongo ajuagi makosa yake.
Sio mimi. Mbona ex?
Ehe, ex tena. Ehe.
Nini? Date my friend's ex.
I'm not.
Kama ameachana wewe unajua ameachana ya nini wewe uende. Kaka.
Yeah. Lakini unashangaa ulikuwa unammendea.
Hapana. Ah, inaweza au labda siwajui. Manake kuna watu kama huyu.
Wanaficha. Ah, wewe bwana.
Kama huyu. Ui! Hey, sasa inawezekana leo ni ex wake mimi nimekutana naye simjui.
Umjui. Yeah.
Na date naye.
Lakini mi sifichagi mambo wewe. Mimi msiri.
Sana.
Sijawahi kudate toka nimekutana na wewe. Kweli, for real. Okay. Given a stranger wrong number. I have so many times.
Yaani hiyo ndo
Why you have not?
Ah. Mi I have hiyo ndo tabia yangu.
So many times. Yeah. Ingawa siku hizi bana nimepunguza. Siku hizi natoa namba ya ukweli, huwezi amini. Sijui ndo utu uzima.
Ah, kuna ama kuna kitu akitafuta.
Hamna, nahisi age.
Ah, mimi kwa kweli hata sasa hivi.
Ukiwa mdogo mdogo hivi ndio unakuwa
Mimi hata sasa hivi nikishaona mtu kuna ile uombaji wa namba unaona sasa huyu hapa hana namba yangu.
Ah, okay, yeah. Lakini
Akiwa nayo nakupa tu plate namba ya gari.
kwa umeona kama yule muuza kibao.
Muuza kibao.
Umeona sasa?
Nimempa tu.
Sasa umempa, umeona usumbufu wake. Mimi namwangalia tu mtu.
Sasa si ndio?
Yaani nikishaona ameomba mara moja, yaani appearance yake ya uombaji, naweza nikampa namba sahihi, lakini nikishaona ni usumbufu, hapana.
Yeah. Hivi ni wewe ni mimi? Au
Naambia tukae tu na plate number hizo, sijui tutawekea kwenye gari, sijui kwenye nini.
anabipu hapo namwambiaje?
Anabipu nini? Simu imezima. Hey. Hii najua hata mafani mmewahi. Kama umewahi ucomment hapo. Sleep in church services. Kulala mama.
Mimi kidogo sana.
Mimi. Ah, usiache kusema kidogo, umeshawahi.
Rarely. I have but kidogo.
Yaani hapo ni swala umeshawahi.
Kama siku ile ya Mwakasege. By the way, hiyo video ambayo tunairelate sana. Kama hujaona tuligombana na mtu wa bajaji kwenye hiyo video.
Na kuna
Na nilisinzia kidogo by the way.
na kulikuwa kuna makelele lakini mtu bado alipata usingizi.
Kidogo tu.
Nyie.
Yeah.
Mimi kuna siku nyingine jamani, kama unaweza ukarelate na Waroma, makanisa ya Waroma.
Ilikuwa service ndefu. Yeah.
Ukiwa na usingizi, yani umeenda Jumapili una usingizi na kule vitu vyetu ni slow slow.
Tulivu.
Yani unaona kama vile unabembelezwa uzidi kulala.
Yeah. Ila kanisa kama kwetu sisi hawezi kulala.
Sasa na makelele wewe na muziki sasa ndo muone.
KKT.
Na kwa Mwakasege kuna muziki.
Kwa Mwakasege muda wa mafundisho. Umesikiliza neno limekolea unaanza.
Aya dada.
Ni mimi? Haya. Okay. Have I ever have a first kiss?
Eh?
Umewahi kuwa na kiss ya kwanza? Yaani umewahi kukiss tangu umezaliwa?
Mara nyingi.
Mimi mara moja.
Mimi sija.
Wewe mara nyingi.
Kumbe nimesema yangu. Mimi I have
Ukasema mara nyingi you guys.
Sijawahi.
Na watu mbalimbali. Jesus Christ.
Wewe mbona unaanza kujijazia sasa? So na watu mbalimbali na mtu mmoja mara nyingi.
Sikasema mara nyingi. Ah, okay. Huyo mtu.
Sasa wewe una mengine. Haya ya nje ya kamera tafadhali dada.
Go commando.
Hey. Hapo sasa hivi sasa ndo nimeelewa nilikuwa sijaelewa vizuri.
Have you ever go commander?
Have I ever go commander without pants?
Yeah.
Hapana.
Mimi sijawahi. I have. Mimi nikisipovaa nitashtukia tu.
Mimi labda taiti. Mimi labda taiti.
Yeah. Ni bila kuvaa bila tight mimi mara nyingi tu.
Taiti sawa. Ila hata taiti mimi sio sana, lakini inaweza yani.
Like
Ni kitu ambacho naweza.
mimi mara nyingi kwa sababu navaa sana suruali.
Lakini pants.
Pants mimi siwezi, najihisi kabisa ninatembea mtupu. Ila wadada wanaweza. Simuona wale rafiki zangu wa siku hizi.
Nguo kwanza inaanza. Hey, guys, hiyo story ya siku nyingine.
Ah, we.
Ndugu yenu hapa ana marafiki sasa hivi wananitisha.
Wow. Ah, we. Hamna bana, wale wamenifollow tu.
Haya, tuendelee.
Date a online person. Have I ever dated mtu ambaye nimekutana naye online? I've never.
Kweli?
Sijawahi kweli mimi kudate mtu online. Why? Kweli?
Hamna, yani sijasema hivyo kwamba nakushuka, yaani nafikiria wewe mwenyewe ni mtu wa online sana.
Yeah. Yeah.
Sasa haujawahi?
Lakini sijabahatika kweli. Mimi sijawahi kudate.
Mbona umeipeleka hujawahi kudate?
Sijawahi, okay. Sijawahi kudate mtu wa online. Mtu ambaye ni date naye, nimekutana naye live live, sio online.
Ndio, lakini ni mtu wa mambo ya mtandao.
Hatukukutana kwenye mitandao.
Au amkukutana ndio kwenye mitandao, lakini ni mtu wa kwenye mitandao.
Wewe umewahi? Wewe umeandika umewahi hujawahi?
I have not. Yeah, mimi hata mtandao wenyewe nampatia wapi huyo mtu sasa hivi?
Ah, wewe haupo mtandaoni.
Kwa nini kwanza umetwist hiyo haraka bila kunijibu swali langu?
Kwamba ni mtu wa mtandaoni.
Yaani ni mtu ambaye na yeye anapenda mitandao lakini hamkukutana mitandaoni.
Kawaida tu. Yaani sio mtu wa kupenda sana mitandaoni. Sema labda mtu ambaye nipo kwenye career naye moja.
Hiyo ni sawa. Yeah.
Have I ever used dating app? Kusema ukweli, kusema ukweli sijawahi, ila nilikuwa
Me have not. We, Pau. Amewahi, amewahi.
mimi jamani
Mimi shahidi. Huyu hadi alidownload hizo application.
sikiza kwamba sijawahi, lakini nilikuwa nataka.
Wewe.
Aya, sasa nilimpata nani kwenye hiyo?
Sasa sababu ulikosa.
Sio nilikosa, sijawahi. Yaani hivi kuna mtu alinijaza upepo, alinijaza kwa ajili ya maisha yake.
Ehe.
Nyie jamani wasichana, tuwe tuna vipimo, tuwe tuna vipimo jamani.
Eh, eh. Akakwambia yeye amepata. Mm.
Yeye amepata mtu sio anamhudumia, sio anafanyeje.
Eh.
Nikaona mimi nafanya nini Tanzania?
Kila mwezi anatumiwa pesa nyingi na mjao man.
Tanzania is not for me.
Mm.
Kwa nini nateseka?
Mi wazungu hapana.
Kwa nini nateseka mama? Download hiyo app.
Mm.
Kuingia ikashindikana. Kwanza ikanigomea kuingiza sijui nini nini ikanigomea.
Kwa hiyo ulikuwa serious?
Yaani mzungu angejileta. Hivi saizi ni majuu.
Shoga, ningekuwa nakuja holiday season. Haya bana.
Ila ikashindikana ndugu zangu. Lakini baadaye sasa ndo nikasema labda ilikuwa Mungu, kwa sababu nikajifikiria nikasema,
Mzungu.
kweli mzungu tungewezana na ili gumu.
Okay. Slide into a guy DM. Kuslide kwenye DM ya mtu.
Ya mwanaume, usiseme ya mtu, ya mwana. Yeah.
I have. Lakini sasa umeslide DM unafuata nini? Hiyo ndo swali.
Yaani hiyo, we, sio mambo ya kazi.
Sikiliza, haki ya Mungu mimi ni mambo ya kikazi. Issue za kikazi.
Sasa hapo sio
Mimi kuslide DM, nikislide DM ya mtu nimewahi kiukweli kuslide DM ya watu, lakini kuanza mimi. Lakini ni masuala ya kikazi. Mtu unamwombaje interview na kujui? Lazima umfuate DM. Oh.
Nyie hapa napigwa, nyie hapa.
Mimi nimewahi bana.
Inabidi muongeze. Nyinyi fans inabidi muongeze na ya kwenu.
For real nimewahi. Na hata si ninakwambiaga. Kwa mfano, ngoja nikunong'oneze.
Kaka mimi hujaniambia.
Hapo kiko wapi jiulize? Kiko wapi?
Yeye mwenyewe hajulikani sasa hivi. Aya.
Okay.
Have I ever taken a pregnancy test? Mi hapana.
Sijawahi. I've not.
Mi hapana.
I've never.
Tajulikana hospitali. Yaani kutokulala usingizi mzuri.
Kweli?
Ukajulikana kwa haki ya Mungu sijawahi.
Mimi sijawahi bana.
Ui. Kujipa pressure huko. Daktari ndo akatoe majibu.
Ila umewahi kufikiria?
Sijawahi.
Kweli?
Sijawahi kupitia kipindi hicho. Yaani mpaka nisema haba huyu wewe hebu kwanza kwanza nikanunue.
Mpaka ukaona hiyo. Hata uelewe.
Hela kwanza inaniuma. Bwana nitumie bima kwenda
Sawa. Hey, go to man's house for a sleepover. Mi sijawahi.
kufanyeje?
I've never kwenda kwenye nyumba ya mwanaume for a sleepover.
Sleepover ni kufanyeje?
Kulala yani tu kwenda wewe sema hii hapo.
Subiri kwanza.
Mbona unauliza sana? Kwenda kwa kufanyeje yani kwa mfano? Kwa mfano kufanya sleepover tu mmeenda.
Yaani sleepover kulala, yani tuseme ni siku nzima, yani na kesho yake, yani kwa muda siku nzima au kuenda tu.
Yani tu. Yani tu umeenda tu usiku ukalala na kulala hiyo nyumba.
Usiku.
Sasa sleep over. What sleep over usijuagi hizo paa mnaenda kulala sehemu.
Sio ya yavu, sio ya yavu. No.
We. Na ukajaje nyumbani?
Sijawahi bana.
We, amewahi.
Usiku sijawahi.
Me have never do that.
Si usiku sijawahi. Ila kuenda kwenye nyumba ya mtu mchana, nishawahi kwenda sana.
Mwanaume. We, mchana eti sana tu sijawahi. Sijawahi. Kweli?
Mchana?
Mi hata marafiki zangu sijawahi.
Mara nyingi tu. Sasa kwa nini?
Inakuwaje hiyo? Nipe experience. Umeenda peke yako au na marafiki zako?
Sasa si unaenda tu, yani kama kumtembelea mtu, kama wewe ukija kwetu au mimi nikija kwenu.
Na anakaa peke yake. Ghetto. OMG.
You guys, mi siwezi.
Haya.
Ah, lakini nimewahi kumtembelea mtu.
Umeona sasa?
Nimewahi.
Sasa wewe umepelekea mawazo mengine. Sio ya sleepover, yani sio ya sleep kwenda kulala, yani tuseme usiku.
Ah,
Ah ah.
kwa rafiki yako.
Yani kuendea siku hiyo.
Yeah. Ila ni nani? Ni kitu kigumu sana hicho.
Hata sio kigumu kama ukiweka nani wako umeenda kutembea. Na yule mtu ulienda kumtembelea ameweka akili yake kwamba umeenda kumtembelea.
Ah, lakini we pao unasemea hizo mmeenda na watu wengi.
Sio watu wengi, peke yangu.
Peke yako. Wapi shoga yangu hivi kidogo ne?
Tafute baadaye bana, hebu tumalize.
Wakati hivi hivi karibuni au siku za nyuma nyuma. Eh?
Karibu, sio karibuni.
Muda muda. Ndio.
Ila hata sasa hivi kidogo nialike nakuja.
Mimi siendi ghetto mimi.
Nakuja vizuri. Sio uwe unajua kupika ili upike kwa sababu tumbo ni muhimu. Haya.
Okay.
Have I ever fart in public? Mimi kusema kweli kweli.
Si hata hiyo kwenye bajaji tuligombana na baba wa watu.
Lakini utakiwa
Ila inatokeaga mtu hadi unajishangaa umegombanaje in public. Lakini sio ile ya ngumi, ila kurushiana maneno. Aya sasa. Koma sava. Koma sava. Stolen on your mom's or sibling. Mimi kwa mama.
Mimi kwa mama kusema kweli sana tu.
We Grace umwibie sitakuroga.
Kama mwizi alimjua hadi mwizi ni nani ali.
Atakufungia saba kamba. Atakulogea kwa Yesu.
Alafu namsaidia yaani kama mamangu mimi.
Unajua Grace alivyoibiwa alisemaje? Huyu mtu nitamjua tu. Alifunga na kweli tumemjua. Alimuibia. Mdogo wangu ana maombi nini?
Alafu kuna nini?
Yeah.
Have I ever gossip about others, even your friend?
Me, I have. Kwa sema watu. Wow.
Mi hapana, mimi swamu.
Kwa gossip watu tu hiyo na ni sana tu. Hata marafiki zetu. Lakini sio kwa ubaya.
Ila mengine inawezekana sio kwa ubaya.
Ni ya ukweli, yes of course.
Mengine opinion zetu unavyoona, lakini sasa kumfikishia mwenyewe inakuwa ndo inaishia
Uwezi. Niliambiwa kwenye ile video, no, we listen but we don't judge. Mimi ni mnafiki kweli?
sana.
Ah, we.
Mmemuona?
Mimi sio mnafiki. Eti mimi sipendi kuonekana mbaya, akizongo. Haya. Koma ça va. Kissed your best friend. Have you ever? Me, I have not. For what?
Au marafiki zangu wenyewe mkiwaona fanya. Sijaongelea kwa ubaya. Sijaongelea kwa ubaya yani. Yeye na marafiki zangu wa kiume.
Haki yangu. Mbavu zangu. Mimi marafiki zangu wa kiume ni ma cute guy.
Yani sijaongelea kiukweli.
Nimeona ni marafiki zako sio wa cute.
Sijaongelea kiukweli, yani nimeongelea hivi, yani jinsi ulivyo unavyokaa nao, alafu tena yani watu sio watakuonaje?
Unawakisi na wenzake. Ya, ule ushikaji.
Yaani hata mwenyewe ataona huyu kashaanza kupagawa.
Lakini si ni upendo. Lakini hamna haja. Weka distance.
Yaani kwanza ataanza kufikiria huyu alifikiria nini? Alianzia wapi? Kwa sababu hata hayo mambo amuongeaje.
Sema
Unajua kuna yule mtu labda mnaongea mambo ya boyfriend wako unampa yeye, lakini amuongeaje afu leo tu umeenda
yeah. I love you. I love you too. Lakini kama yule mmezoeana kuambiana I love you. Wewe unaambianaga na best friend wako I love you.
Sijapata huyo best friend ya hivi.
Kweli? Kwa kumwambia tu unampenda.
Wa kiume.
Eh. Kwa nini sasa?
Hatujafikia hapo.
Nataka tu fundi ameshatuharibia sound yetu.
Hapo
Halo? Nipo huku kwa Pau. Ipo kwenye tofali hapo.
Alafu mwambie na nani anamtafuta mjomba wako.
Nani?
Ah, siji saa hizi na shuti. Eh, wewe. Huyo nasikia kicheko cha Vivi au ni Mage? Nasikia kicheko cha Vivi au ni Mage? Aya, ila funguo ipo hapo kwenye tofali. Aya. Fundi huyu. Hiyo nitaedit, nitakati hiyo part. Haya.
Haya.
Ehe.
Have I ever used other person toothbrush?
Mimi I have. Wewe hujawahi kutumia mswaki wa mtu mwingine hata by mistake? Nahisi mimi na Grace tunatumiaga mswaki. Tunatumiana miswaki. Kwa sababu haiwezekani mimi nanunua mswaki mwekundu na Grace naye ananunua huo huo.
Mimi yani hata mimi nakwambia ningekuacha hata mswaki wangu ulipokaa.
Au umeweka sehemu ambayo hawaoni watu.
Sio kwa wote. Kwa hiyo huyo mtu atakuwa ananitafutia.
Sisi tunachanganya sehemu ya kuweka. We, Grace anatumia sana mswaki wangu. Hey, ya mwisho hii guys. Last but not least.
Hiyo inabidi iwe na discussion. Na imekuangukia wewe.
Have you ever have a boyfriend in school? I've not.
Haya.
Wewe hujai kuwa boyfriend shule wewe?
Shule gani yani? Shule yoyote kuanzia msingi
Eh, kuanzia msingi hadi chuo. Eh. Fanya hivyo hadi chuo.
hadi chuo? Hapana.
Mimi sijawahi.
Mimi sijawahi, ila sasa nikwambie.
Eh. Sio wa chuo, sio wa shule. Sio wa shule ila ulikuwa shule.
Eh.
Mimi have not shule wala sio wa shule, have never. Mimi ni mtoto mzuri. Ila si vibaya guys, watu wengi wanaoana ni walianziaga shule ya msingi.
Ndugu zangu, wadogo zangu, msikurupuke.
Ila sisi hapa wasema nini? Wanawake wazuri wazuri wameolewa, wanabaki madunga embe. Wanaembe, sisi madunga embe tulikataga shule saizi. Anyway guys, thank you so much for watching this video. Hope umeenjoy sana, au sio? Yeah, tumefanya zetu never have I ever.
Yaani kama na wewe una majibu yako, una comment yako, usisahau kucomment hapo chini.
Yeah, you can comment.
Utupe opinion yako, maoni yako, wewe unaonaje tulivyojibu hayo maswali. Ingekuwa wewe ungejibuje?
Yeah. Unaweza ukatuandikia hapo chini. Kwa sasa tukwambie tu bye bye, usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment kama tulivyokuambia.
Bye bye. Na comment.
We love you.
Morning sun, searching for a longer day.